بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1442 biidhnillahi ta'ala tuanza durus Ramadhania kuanzia leo, ikiwa insha Allah ta'ala baada salati dhuhri tutakuwa na silsila ya durus za qasasul anbiya. Tulifikia kumzungumzia Nabiyullah Salih alayhi salatu wassalam, na baada al-asri itakuwa ni risala wajibuna nahwu ma amarana Allah bihi, ambayo ya Imam al-Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah kwa sharhi Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah ta'ala. Na kuna risala ambayo hatujamaliza kusoma ya Ashratu Saa as-Sughra wal-Kubra, nitawaeleza insha Allah taala wakati wake biidhnillah. Kwa leo insha Allah taala tutaanza moja kwa moja kumzungumzia Nabiyullah Salih alayhi salatu wassalam. Na darasa ya Qasasul Anbiya wa silsila ya Qasasul Anbiya tulianza huko nyuma kuisoma katika darasa ya siku Alhamisi baada salati al-fajr, na tukiendelea kuwazungumzia mtume kuanzia Adam alayhi salatu wassalam na kuumba kwake mpaka hivi leo tumzungumzia Salih alayhi salatu wassalam. يقول الله سبحانه وتعالى: ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا. Na kwa hakika kina Thamud tulimtuma ndugu yao Salih, an i'budu Allah fa idha hum fariqani yahtasimun. Ametumilizwa kuwaambia muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala. Basi wakawa makundi mawili yanayogombana na kuzozana. Salih alayhi salatu wassalam ينتهي نسبه إلى سام بن نوح، وقد أرسله الله سبحانه وتعالى في قبيلة من القبائل العربية البائدة. Allah subhanahu wa ta'ala alimtumiliza Salih kwa kabila katika makabila ya Waarabu ambayo yalikwisha, bimaana hayako tena mpaka leo, yaliisha, baida. وهي قبيلة Thamud, kabila inayojulikana kama Thamud. Kama vile tuliozungumzia Ad na Hud, tukasema wale pia ni al-Arab al-Baida ambao hawakuwa na kizazi baada yao, na hawa kadhalika. Kwa hawezi kuja mtu leo akasema mimi nasaba yangu ishia mpaka kwa Thamud.
Hata akawa Mwarabu kutoka Yemen haiwezekani. So wale walikwisha. Wanawavyuoni wa tarikhi wasema Waarabu wote waliokuwepo kabla ya Ismail alayhi salatu wassalam walikuwa ni al-Arabu al-Ariba, kujulikana hivyo al-Arabu al-Ariba, وهم قبائل كثيرة. Al-Arabu al-Ariba ambao ni wale Waarabu wenyewe mwanzo kabisa walikuwa makabila mingi sana. Miongoni mwao Ad, Thamud, Jurhum, kadhalika watu wa Madian, Qahtan na wengineo. Haya ni makabila ya Waarabu yalikuwepo kabla ya Ismail alayhi salatu wassalam. Hao wajulikana kama al-Arabu al-Ariba. Wa amma al-Arabu al-Musta'raba, na kuna Waarabu wanaoitwa al-Arabu al-Musta'raba, وهم من نسل إسماعيل ابن إبراهيم الخليل عليهم الصلاة والسلام. العرب المستعربة ni katika kizazi cha Ismail alayhi salatu wassalam. وكان إسماعيل عليه السلام أول من تكلم بالعربية الفصيحة البليغة. Mtu wa kwanza aliyezungumza Kiarabu cha fasaha ni Ismail alayhi salatu wassalam. وكان قد أخذ كلام العرب من جرهم. Lugha ya Kiarabu alichukua kwa kabila la Waarabu Jurhum wanaotoka wapi? Yemen. Alladhina nazalu inda ummihi Hajara fi Makkah al-Mukarrama. Hawa kabila la Jurhum katika safari yao ya kurudi Yemen wakapita Makka. Wataja wanaoviona wa tarehe kuwa waliona ndege wakiruka katika anga za Makka, na Waarabu walikuwa wakisafiri wakijua alama za kupatikana maji kwa kutumia alama kama hizi. Leo mimi na wewe tuweza kupita kuona ndege waruka hata usijue maana yake ni zako hata habari una. Lakini watu wa zamani walikuwa wajua hawa ndege wafanya jambo fulani, maana yake hapa kuna hivi. Kwa nini wako hivi? Labda kuna mtu ana jambo kadha wa kadha yuko kule. Kwa wakajua kuwa hapa kama kuna maji, sababu hawa wanyama wamekuja kutafuta nini? Maji. Lakini hatujazoea sisi njia yetu hii tukipita kuona nini? Maji. Na kweli wakija wakamkuta nani? Mama yake Ismail alayhi salatu wassalam akiwa Makka, Hajara, na ndiyo maji ya Zamzam yalikuwa pale. Na Waarabu tangu wakati ule walikuwa na heshima sana kwa wanawake. Walikuwa waweza kumvamia yule mwanamke yuko peke yake na mtoto mchanga, wamfanye wanavyotaka, waliyadhu billah. Lakini kwa heshima wakaja kwa yule mama wakamuomba ruhusa ya kuishi karibu na yeye, sababu ya maji yaliyoko pale Makka. Kwa Ismail akakulia na kutangamana katika kabila la Jurhum ambao walikuwa ni Waarabu, Arabun aqhah, na akaoa kwao, ndio wakazaliwa al-Arabul Musta'raba. Si mafahamu Musta'raba bi maana asli yao ilikuwa kwa Ismail alayhi salatu wassalam, kwa kuoa kwa Waarabu wakawa Waarabu. Al-Arabu al-Ariba ndio asli al-Arab. Lakini katika hawa wawili nani ambao ni wabora zaidi? Wanawavyuoni wataja bila shaka ni al-Arabu al-Musta'raba wa minhum an-Nabi sallallahu alayhi wasallam, bila shaka. Ni kama leo Kuna neno latumika katika lugha ya Kiswahili, waambiwa huyu fulani amestaarabika. Ndio maana kustaarabika. Watu wengi wasikia hili neno lakini hawaelewi linatoka maana nini. Ilikuwa yajulikana tangu zamani alipotumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa Waarabu, ikawa wao ndio wako katika kima kwenye akhlaq, sababu Uislamu ulipofika kwao kuwafundisha akhlaq, ikawa kule wanakokwenda watu hufurahishwa sana na tabia njema walizokuwa nazo. Kwa kila anayekuwa na tabia njema sema huyu ajifananisha na nani? Na Waarabu. Kwa hiyo amestaarabika, istaaraba. Na hawa pia wakawa al-Arab al-musta'raba, sababu Ismail alioa kwa al-Arab al-Ariba ambao ni kabila la Jurhum, ndio kutoka kwake wakatoka Makuraish na wengine katika Waarabu. Al-maqsud anna qabila Thamud kanat qabla Ismail alayhi salam. Kabila la Thamud ilikuwa ni kabla ya Ismail, kwa hivyo watakuwa min al-Arab al-Ariba, al-Arab al-Ariba. طيب, tukiwazungumzia Thamud, pengine swali ambalo litakuja katika kuanza ni watu wanaotoka sehemu gani, wapi makazi yao hawa Thamud? Kanat masakin Thamud au kanat masakin Thamud بالحجر, ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين, ولذا سماهم الله في القرآن أصحاب الحجر. Allah kaita أصحاب الحجر. Kwa nini? Kwa sababu ni watu wanaotoka sehemu hiyo Hijr. Na hii Hijr iko baina ya Hijaz na Sham. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam sehemu hii aliipita alayhi salatu wassalam, kama takavyotaja mbele. Kwa yule msafiri anayesafiri kule Hijaz akiwa yuelekea Sham, kama alivyokuwa Mtume sallam akiwa yuelekea Tabuk, akapita katika sehemu hii. Na athari zao na majumba waliokuwa wakiyajenga mpaka leo yapo katika nchi ya mamlaka, yajulikana kama Madainu Salih. Ukienda ukigoogle Madainu Salih utaona mpaka leo athari zao ziko hivi wa leo. Miaka hii miaka imepita, maelfu ya miaka imepita, mpaka leo majumba yao, sababu walikuwa wakichonga majabali. Kwa utaona ile majumba yaliyochongwa katika majabali mpaka leo yako. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita katika sehemu kama hii, kama alivyoeleza Imam Ibn Kathir rahimahullah, akiwaeleza Thamud akasema wahum qabilatun mashhuratun yuqalu laha Thamud, ni kabila mashuhuri linalojulikana kwa jina la Thamud. Bismi jaddihim Thamud akhi Jadis, wameitwa kwa jina hili kwa sababu ya babu yao aitwa Thamud. Wakanu araban min al-ariba, kama tulivyoeleza al-arabu al-ariba. Yaskununa al-hijra alladhi baina al-Hijaz wa Tabuk, walikuwa kiketi Hijr ambayo iko baina ya Hijaz, na tukisema Hijaz tukusudia Makka na Madina na sehemu hizo, na Tabuk baina yake. قال وقد مر به رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو ذاهب إلى تبوك بمن معه من المسلمين. نمتوم صلى الله عليه وسلم alipita Madainu Salih, alipita Hijr pamoja na wale aliokuwa nao katika Uislamu. Falamma nazala bihim al-Hijr عند بيوت ثمود استقى الناس من الآبار التي كانت تشرب بها ثمود فعجنوا منها وطبخوا.
Walipofika pale wakashukia, kuna visima pale na mpaka leo kuna. Wakaenda wakateka maji masahaba hawajui, washukia pale visima teka maji, wakawa wateka maji katika vile visima ambavyo Thamud walikuwa wakitumia wakati huo. Kwa hiyo wakatengeza maji kwa unga, na wakakanda unga kwa yale maji wakapika. Falamma alima ar-rasul sallallahu alaihi wasallam bidhalika, Mtume sallam alipopata habari, imani itakuwa ni wahi, ikaelezewa kuwa hii ni sehemu ambayo wameangamizwa Thamud. Alipojua Mtume sallam, amarahum an yuriqu al-qudur wa an ya'lifu al-ajina al-ibl. Mtume sallam akawaamrisha vyombo vyote vilivyobeba ile maji vimwagwe, na ule unga walioukanda wawalishe ngamia wasile kitu katika hiyo. Wartahala bihim hatta nazala al-bi'ra allati kanat tashrabu minha an-naqa, kaondoka na wao mpaka katika kile kisima ambacho yule ngamia aliyetumwa kama muujiza, kama tutakavyoona mbele insha Allah taala, kwa watu wa Thamud. Yule ngamia alipokuwa kinwa pale, ndio Mtume sana akaonyesha masahaba kile kisima, wakawa ndio wamechotea pale maji, yani wachotee pale maji wanwe katika maji yale. Waqala lahum kama fi sahihain, Ibn Kathir endelea kusema, sema Mtume sana akawaambia masahaba kama ilivyo katika Bukhari na Muslim, la tadkhulu ala haula'i almu'adhabin illa an takunu bakin, msiingie katika majumba ya hao walioadhibiwa isipokuwa katika hali ya kuwa mwalia. Bimaana hata una kilio ujilize katika sehemu kama ile ile Allah akurehemu subhanahu wa ta'ala. Fa in lam takunu bakin fala tadkhulu alayhim, ikiwa hamulii basi msipitie kwa hapa, msipitie kwa sehemu kama hizi. Hebu wewe tasawwur, waingia katika sehemu ya watu ambao wameadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, adhabu ambayo ameitaja katika kitabu chake. Na hii si hawa peke yake, kwa miji yoyote ya watu ambao Allah amewaadhibu, kama qaumu Lut katika sehemu ya Sodoma ambayo iko mpaka leo, hakumei hapo hata nyasi pia haimei. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala, wa innakum latamurruna alayhim musbihin wa bil-layl. Na kweli Makuraish walikuwa wakipita, manake iko Sham, Palestine mpaka leo iko. Mayahudi wamechukua ndio wamefanya sehemu ya starehe. Bahari wasikia hii ni Dead Sea, hakuna samaki yoyote anayeweza kuishi hapa. Haishi sababu hao wameadhibiwa, ile ardhi na ghadhabu za Allah. Watu watoka eti aenda kufanya tour Dead Sea. Kwa nini? Asema ukipanda ile maji ukiogelea pale huzami, kwa namna chumvi zilivyokuwa nyingi katika sehemu kama ile. Kumbe wajui ni katika ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Na mawe yaliyokuwa pale, vile vidonge vya mawe vile ukivichoma vimejaa salfa, vya choma kweli kweli, viko paka leo. Lakini watu huenda, sallallahu alaihi wasallam, mtu yuenda pale iwacheka furaha, yani ni sehemu ya kupumzika anaifanya. Habari yani aenda kustarehe tena, kujisahau tena katika sehemu ambayo watu wameadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo pia tuhofia jambo kama hili la watu waenda mpaka Madainu Salih, Nuzha, enda kule kama mapumziko katika sehemu ambayo watu wameadhibiwa. Bali wengine waenda wafurahishwa na namna walivyojenga wale watu. Angalia jamaa, mashallah, walikuwa kufar, Allah amewaadhibu na kuangamiza mtu. Walikuwa wako fiti, kumbe kuchonga wale. Yambahir min hadhihi almanadhir. Na ndio maana Mtume sallam akatukataza kwenda katika sehemu kama zile, akasema an yusibakum ma asabakum, isije ikawapata nyinyi adhabu iliyowapata wao. Sehemu kama zile mtu aingie huko akilia, Sikuingia huko kifurahia. Na kama tulivyotaja zama za kuwepo kwa Thamud ni nyuma huko kabla ya Ismail, sawani al-Arab al-Ariba, kabla ya Musa, kabla ya Isa, kabla ya Ismail, huko nyuma huko, na bila shaka itakuwa kabla ya Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo hizo zama huko nyuma. Na pia upande wa Musa tusema kuwa ni kabla ya Musa kwa dalili ya kauli ya mu'minu ali Firaun alipokuwa akiwatishia jamaa zake na adhabu ya Allah, akasema nini? Waqala alladhi amana ya qaumi inni akhafu alaykum mithla yawm al-ahzab mithla da'bi qaumi nuh wa 'ad wa thamud walladhina min ba'dihim wama Allahu yuridu dhulman lil'ibad. Kuonesha kuwa Thamud walikuwa huko nyuma na walikuwepo na habari za kuangamizwa kwao. Tayeb. Baada ya kuyajua hayo, tumejua kuwa asl ya watu wa Thamud ni kutokamana na Waarabu. Waarabu wa aina gani? Allah subhanahu wa ta'ala akamtumiliza mtume wake Saleh kwa wao. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Jaahum nabiyullah Salih fada'ahum ila Allah jalla wa ala وذكرهم بنعم الله العظيمة التي أنعم بها عليهم. Akawajilia Nabiyullah Salih kuwalingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akawakumbusha neema nyingi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha. Kadhalika akaja na muujiza mkubwa sana, ayatun naqa, na insha Allah ta'ala tutakuja kuizungumzia kwa tafsili. Kwa nini ni muujiza? Si ngamia wako wengi tu, kwa nini awe ngamia aliyekuja na Saleh ni muujiza? Tutaeleza insha Allah. Na huyu ngamia katika sharti ya muujiza alikuwa akinywa maji siku moja ya kisima kile, na siku moja jamaa zake wakinwa katika yale maji. Na katika ile siku ambao walikuwa wakinwa maji katika kile kisima watu wake, yani Thamud, yule ngamia alikuwa hanywi maji, lakini wao wakinwa siku ile ambayo yule ngamia yuano maji, wao hawanywi maji yale, wakinwa maziwa yule ngamia. Sharabuna min labaniha, walikuwa wakinwa katika maziwa yake. Fayakfihim jami'an, kiwatosheleza wote. Bimaana siku moja yule ngamia yuano maji, siku moja wao ndio watumia yale maji. Ile siku ya ngamia kuna maji, zitakuwa wao hawatumii yale maji, lakini watumia maziwa ya ngamia na yawatosheleza wote. Muujiza. Kwa hii hali ikaendelea kwa muda mrefu mpaka ikafika ile siku ambao wamechoka. Nini bwana, siku moja moja, siku moja tumulie mbali ngamia. Wakakhalifu na kufanya inad dhidi ya amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hayo tutaeleza huko mwisho. Allah subhanahu wa ta'ala sema, walaqad arsalna ila thamud akhahum salih an i'budu Allah fa idhahum fariqan yahtasimun. Tizama sababu ya kugombana kwao nini? Sababu ya ugomvi uliokuwa baina ya mitume wa Allah na umma wao ulikuwa ni katika nini? Ukichunguza katika hizi aya utakuta kuwa ugomvi mkubwa katika hii dunia uliokuwa baina ya mitume wa Allah Na umma wao wanaowalingania ni ugomvi ulioko baina al-kufr wal-iman, baina at-tauhid wash-shirk. Na hakuna ugomvi katika huu ulimwengu mkubwa zaidi kama ugomvi katika haya mambo mawili, na utabakia ugomvi huu ila an yaritha Allahu al-ardha man 'alayha. Watu wa tauhid watagombana na watu wa shirki daima, haitaisha. Fa idha hum fariqani yakhtasimun, fariqun amana bi nabiyillahi Salih wattaba'ahu, kuna kikundi kimemwamini Nabii Allah Salih na kumfuata, wa fariqun kafara bi nabiyillahi Salih wa khalafa. Na huku upande wa pili kuna kundi ambalo limemkufuru mtume wa Allah Salih alayhi salatu wassalam na kukataa kumfuata ukamkhalifu. Allah subhanahu wa ta'ala akieleza kundi hili ambalo limemkhalifu Salih alayhi salatu wassalam asema qala al-mala'u alladhina istakbaru min qaumihi lilladhina istud'ifu liman amana minhum ata'lamuna anna Salihan mursalun min rabbih. Hakadha qala al-kubara mustakbirun lilladhina istud'ifu lilladhina amanu minhum, wale waliokuwa na kibri katika mabwenyenye wa watu wake wa kabila la Thamud, wakawa waambia wale walioamini na ni watu madhaifu, hivi nyinyi muamini na mwajua kuwa huyu Saleh ametumilizwa na Mola wake? Ni kweli nyinyi muamini hivyo? Ata'lamuna anna Salihan mursalun min rabbi, ni kama kuambia ittaba'tumuhu ala bayina, ittaba'tumuhu ala yaqin, nyinyi mna ushahidi kweli huu ni mtume wa kweli, mmemfuata hamna shaka kuwa ni mtume, mwajua kuwa Saleh ni mtume ametumilizwa kutoka kwa Allah. Qalu inna bima ursila bihi mu'minun. Angalia hapa makini, hawakusema naam, wakafafanua zaidi, wacheni kuwa twajua sisi ni mtume wa Allah na tumwamini, bali kila alichotumilizwa nacho sisi twakiamini na kukifuata, tumfuata na kumwamini Saleh alayhi salam. Qalu inna bima ursila bihi mu'minun qala alladhina istakbaru inna billadhi amantum bihi kafirun. Wale walikuwa na kibri wamesema sisi basi twamkufuru kwa yale aliyokuja nayo, yale mlioamini nyinyi sisi twayakufuru kwa kibri. Na hapa kuna faida nzuri sana tuipata, pengine labda tutakuja kuizungumzia kwa sababu ya wakati. Man atba'u al-anbiya'i alayhim salatu wassalam, ni nani wafuasi wa mitume wa Allah alayhim salatu wassalam? Na hili kwa kweli tushalizungumza hata huko nyuma tulipokuwa tumzungumzia Nuh kama sikukosea, tulieleza kuhusu wafuasi wa Nuh alayhi salatu wassalam na namna jamaa zao walivyowadharau, lakini inshallah tutaeleza kwa tafsiri zaidi kuhusu ni nani wafuasi wa mitume, kama alivyomuuliza Herakl kumuuliza Abu Sufyan, ni nani wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aghniyauhum am fuqarauhum? Kisha akampa jawabu, na jawabu tutalieleza kesho inshallah. Kisha tueleze mwanzo wa kuanza da'wa ya mtume wa Allah Saleh alayhi salatu wassalam. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.